Karibu, karibu sana wana JTM, wana Aviation Facebook, social media, Aviation Radio, popote unanitazama, na kukaribisha kwa tangazo spesheli kwa ajili ya ibada ya Jumapili ya wiki hii, maana hii ni wiki ya mwisho katika 7 weeks of empowerment. Kwa njia nyingine, siku ya Jumapili itakuwa inaashiria siku ya mwisho, tena wiki ya mwisho, tena siku ya mwisho katika msimu wa empowerment katika mwaka wa 2024. Inamaanisha tutakuwa na season kama hii tena katika huu mwaka. Na kwa hivyo ikiwa siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya maana sana katika kalenda ya sisi wana JTM, kwa sababu ni wakati ambapo hautakuwa na wakati mwingine kama huu, maana 2024 inaenda ikienda, season hii ikiisha hautakuwa na season nyingine ya empowerment katika mwaka wa 2024. Na kwa hivyo ikiwa ni siku ya Jumapili, ni siku ya Great Sunday Service Grand Finale, na kwa hivyo nakukaribisha kwa ajili ya orodha ya ibada na mpangilio ibada yetu ya siku ya Jumapili. Na kwa hivyo ikiwa ni siku ya grand finale na ni msimu wa empowerment, tutakuwa na dedication of names, kwa sababu kuna watu wengi walifanyiwa maagano kwa sababu ya jina ambalo walipewa. Wengine walipewa jina la uchawi, wengine walipewa jina la laana, la umaskini, la ufukara, jina la uizi. Na kwa sababu ya hii jina ni kuna maagano ilitengenezwa, kuna madhabahu ilifanywa. Kwa sababu ya hii unakuta mtu hawezi kuwa empowered akaenda mbali, maana maisha yake ilifungiwa kupitia kwa jina. Na kwa hivyo Jumapili hii itakuwa siku ya kuvunja hizo laana na kudedicate jina, na Mungu atakubariki. Na katika ikiwa ni grand finale katika Jumapili hii, nitakuwa ninapaka watu mafuta ambayo ni mafuta ya impartation. Na baada ya impartation nimeandaa mafuta ambayo utapewa baada ya impartation, na utatumia yale mafuta for 7 days, maana ni mafuta ya impartation, ili nguvu za Mungu zikaweze kukolea ndani yako, zikaweze kukaa ndani yako, ili ukaweze kwenda mbali. Kumbuka Peter alikuwa mvuvi wa samaki, na Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia, "Come follow me, I'll make you fishers of men." Na kwa hivyo kupitia katika ile mwito wa Yesu Kristo, Petero akawa mtu tofauti, akawa mtume. Naye Daudi namuona alikuwa mchungaji kondoo, lakini aliitwa na Samueli. Baada ya kuitwa na Samueli alipakwa mafuta na akatoka kutoka kuwa mtu wa kuchunga kondoo, akawa mtu ambaye anachunga watu, akawa mfalme katika nchi ya Israeli kwa sababu yale mafuta ya impartation ambayo alifanyiwa. Tunapoangalia katika Samueli wa kwanza mlango wa 9 tunaona kwamba Sauli baba yake alikuwa amepoteza punda, akawa ameenda kutafuta punda, na wakati alikutana na Samueli, Samueli akampaka mafuta ya ufalme, na baada ya ile impartation yule mtu mwenye hakukuwa na chochote akawa mfalme. Na kwa hivyo katika Jumapili hii naja kwako kama Samueli wako. Na kwa hivyo Jumapili hii vile tu Sauli alisema tutapelekea nini mtumishi wa Mungu ili atuelezee tuenende njia gani, tukabarikiwe kivipi, tukainuliwe kivipi. Biblia inasema kwamba Sauli akasema na mfanyikazi wake, tuko hapa na a quarter a shekel, yani ni kitu gani tutapelekea mtumishi wa Mungu? Chochote. Wale ambao wanataka impartation, wale ambao watakuja Jumapili kwa ajili ya impartation, chochote Mungu atakupatia, I will do the impartation katika jina la Yesu Kristo, na najua Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. So kwa hivyo baada ya ibada kutakuwa na impartation. Naye katika hiyo ibada ya Jumapili kutakuwa na a special feet anointing service. Yani ni feet anointing service ambayo ni special. Yani itakuwa 3 in 1 service. Kutakuwa na dedication ya majina, kutakuwa na impartation na kutakuwa na feet anointing service. Maana lengo la feet anointing service ni kwa sababu Biblia inasema kwamba how God anointed Jesus Christ of Nazareth, he went everywhere. Na kwa hivyo nataka uende kila mahali. Hata Yesu Kristo katika ibada yake ya mwisho, kabla hajasulubishwa aliosha mitume miguu ili wakaweze kuenda mbali katika huduma. Na ndio maana alisema utapokea nguvu wakati Roho wa Mungu atakushukia na utakuwa shahidi wangu kuanzia Yerusalemu kwenda Judea hadi mwisho ya ulimwengu. Na hakufanya tu hivyo, hapana.
Katika kitabu cha John chapter 13 tunaona Yesu Kristo akisafisha wafuasi wake miguu. Na kwa hivyo nitakufanyia feet anointing, ili the anointing breaks the yoke. Anointing, upako vunja nila. Na mafuta ya upako itavunja nila katika miguu walikufunga ili uwe stagnated katika roundabout. Walichukua mchanga wakaekelea kwa mtungi, nyoka zimelalia, zingine ziko kwa nungu. Jumapili hii itakufungua, itakufanyia feet anointing service ili ukaende ng'ambo, ukaende mbali kibiashara, kikazi, kindoa. Nitakufanyia impartation ili huduma yako ya kibiashara, huduma yako ya kindoa, huduma yako ya katika maisha yako ukaweze kuenda mbali, huduma ya kuwa milionea, bilionea, kutafuta pesa. Mungu afungue milango. It will be impartation all round. Na kwa hivyo jiandae na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ungependa ukapokee katika hii grand finale. Kwa hivyo mwingine atasema nataka ndoa, mwingine kazi, mwingine biashara, mwingine nataka kupona, mwingine nataka kuinuliwa, mwingine visa. Njoo Jumapili hii na kuambia katika impartation service, yani vile maisha ya Daudi ilibadilika, maisha ya Sauli ilibadilika, hata maisha yako itabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Vile maisha ya Peter ilibadilika, hata maisha yako itabadilika. Kwa hivyo karibu sana siku ya Jumapili, njoo tuungane katika special grand finale katika ibada ya impartation siku ya Jumapili, na najua Mungu atakubariki, Mungu atakuponya, watu watapona, watu watakombolewa, watu watainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo njoo tuungane pamoja katika ibada ya Jumapili, maana all things are possible for him who believes. Yesu alisema njooni mliolemewa na mzigo nami nitawapumzisha. Kwa hivyo njoo Jumapili hii, njoo na rafiki, njoo na jirani, ili tuambatane pamoja katika hii grand finale, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua katika impartation service. Kumbuka katika impartation nitapea special anointing oil. Nitapeana special anointing oil kwa ajili ya impartation, na utaenda uyatumia haya mafuta kwa siku 7. Kwa hivyo ndio maana nasema kwamba jiandae vizuri, ufunge na uombe, prayer and fasting. Ufunga na uombe, jiandae roho yako na Mungu atakubariki. Kwa hivyo mimi naitwa Apostle Peter Manyuru. Kila mara sisi husema JTM is more fire. Amen.